Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kabisa kualika tena siku hii ya leo kutafakari kwa pamoja ujumbe huu wa neno la Mungu ambao nimeupa kichwa cha habari kinachosema, je, kipimo chako cha kukua kiroho ni nini? Je, kipimo chako cha kukua kiroho ni nini? Na ninapenda tusome Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 30 inayosema, basi furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Ndugu zangu wapendwa, tunaposoma maisha ya Mtume Paulo kuanzia kwenye uongofu wake na jinsi alivyokuwa anakuwa kiroho na jinsi neema ya Mungu ilivyokuwa inatenda kazi ndani yake, tunajifunza siri kubwa sana au maana kubwa sana ya kukua kiroho ni nini. Na ndio maana nimekuuliza, je, kipimo changu cha kukua kiroho ni nini? Kipimo chetu cha kukua kiroho ni nini? Au mtu anaposema kwamba amekuwa kiroho, maana yake ni nini? Au ni kigezo gani kitatuonyesha ukuaji au kushuka kwetu kwa maisha yetu ya kiroho? Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza kuwa Mtume Paulo si tu kwamba alikutana na Yesu, lakini pia Mtume Paulo alikuwa kiroho. Grafu yake ya kukua kiroho iliongezeka siku hadi siku. Na ndugu zangu wapendwa, tujiulize na nijiulize na mimi, vipi hali zetu za kiroho zikoje? Je, zinakuwa au zimebaki constant au zinashuka? Sasa ngoja nikwambie kitu. Matokeo ya kukua kiroho kwa Paulo yalionekana katika ukuaji wake wa fadhila ya unyenyekevu. Of course viko vigezo vingi, lakini ninatamani tutazame hiki kimoja, kwamba matokeo ya kukua kwa Paulo yalionekana, ya kukua kiroho kwa Paulo yalionekana kwenye ukuaji katika fadhila yake ya unyenyekevu. Kiwango chake cha unyenyekevu kilikuwa kikiongezeka, kikipanda siku hadi siku. Labda nikupitisha kwa mifano michache. Paulo alipokuwa anaandika barua yake kwa Wagalatia kwa mfano, alijitambulisha kuwa yeye ni mtume, na hata lugha anayotumia unaona ni lugha nzito, lugha kubwa, kwamba mimi ni mtume. Na hii tunaipata kwenye Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo anataka iwe clear na ifahamike kwa kila mmoja, kila mmoja afeel, ajue hilo kwamba anasema mimi ni mtume na si wa wanadamu, bali na wala sijatumwa na mwanadamu yeyote, bali nimetumwa na Mungu. Anasema mnaniona hapa, sijatumwa na mwanadamu bwana, mimi nimetumwa na Mungu, mimi ni mtume. Wow. Miaka michache baadaye Paulo alipokuwa anaandika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto, anajieleza tofauti kidogo, kinyenyekevu zaidi. Anajiita mdogo zaidi kati ya mitume. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 9. Paulo anasema mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili hata kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Hey, anajiita mdogo katika mitume. Miaka michache baadaye tena alipokuwa anaandika waraka wake kwa Waefeso, tunaona kiwango chake cha unyenyekevu ni kama kinazidi kukua. Maana hapa anajiita mdogo kabisa kati ya watakatifu. Ile Waefeso sura ya 3 mstari wa 8, Paulo anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu. Aise, yaani kwa lugha nyingine anajiita mdogo wa wadogo. Ai. Ukienda kusoma miaka michache baadaye tena alipokuwa anamwandikia mtoto wake Timotheo, kijana wake Timotheo, mtoto wake wa kiroho, tunaona kiwango chake cha unyenyekevu kikizidi sasa. Sasa hivi Paulo anajitambulisha kama mtenda dhambi mkuu. My God. Ile Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, Paulo anasema ni neno la kuaminiwa kabisa kuwa Yesu Kristo alikuja duniani awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Maanake anasema hiyo project ya Yesu kwa kweli ilikuwa designed kwa ajili ya kwangu, ya mimi kwanza.
Ni kama vile Paulo anajiita mimi ndio mwenye dhambi mkuu ambaye nilistahili neema ya Mungu. Sasa hebu tuangalie hiyo summary hapo kwamba Paulo cha kwanza anajiita mtume aliyeitwa na Yesu, na tena si na wanadamu wala hajatumwa na wanadamu, ametumwa na Mungu. Anataka watu wa feel hicho kitu, wapate hiyo mamlaka. Alafu anakuja kushuka, anajiita mdogo kati ya mitume. Alafu anakuja kushuka tena, anajiita mdogo wa wadogo wote. Alafu anakuja kushuka tena, anajiita mtenda dhambi mkuu, mtenda dhambi wa kwanza. Sasa ndugu zangu, hebu tuangalie hii safari ya kiroho ya Paulo kutoka kwenye kujitutumua kuwa yeye ni mtume kweli kweli na wala hajaitwa na wanadamu bali ameitwa na Mungu, mpaka kuja kujitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi wa kwanza, yeye ni mwenye dhambi mkubwa, yeye ni mwenye dhambi mkuu, wala hakustahili hata kuitwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaona nini hapa? Tunaona nini hapa? Tunaona ndugu zangu uwiano wa moja kwa moja kati ya ukuaji wa kiroho wa Paulo na ukuaji wake wa unyenyekevu. Maana yake kadri alivyozidi kumjua Mungu ndivyo kadri unyenyekevu wake ulivyozidi. Maana yake ni kama vile kule kumjua Mungu kule ule Yesu ni nuru, alikuwa anamulika, na kadri alivyokuwa anamulika ndivyo alivyokuwa anajiona na kujitambua madhaifu yake na kujitambua kutokustahili kwake. Maanake ndugu zangu, kadiri ya uhusiano wetu na Mungu unavyokwenda juu, unavyokuwa, ndivyo tunavyopaswa kutambua unyonge wetu na udhaifu wetu, na ndivyo tunavyopaswa kutambua kuwa tunahitaji neema ya Mungu zaidi. Ninakumbuka siku moja Dennis Mpagaze aliwahi kusema kwenye kitabu chake kimoja. Akasema, naomba hii uishike sana, nilipenda sana. Akasema unyenyekevu ni kiwango cha juu kabisa cha matumizi yako ya akili, na kujivuna au kujikweza, kujitutumua ni kiwango cha chini kabisa cha matumizi yako ya akili. Maana yake kama unataka kujua una akili kiasi gani, unatumia akili kiasi gani, maana yake tazama unaweza kujishusha kiasi gani, tazama unaweza kujinyenyekeza kiasi gani. Ndugu zangu wapendwa, mimi niwaambie hivi, matumizi yetu ya akili hayapimwi kwa A tulizonazo kwenye vyeti vyetu, lakini matumizi yetu ya akili yanapimwa kwa uwezo wetu wa kujitambua, uwezo wetu wa kujishusha, uwezo wetu wa kujinyenyekeza. Ndugu zangu wapendwa, kwenye karamu ile ya mwisho ya Yesu na wanafunzi wake, ile Alhamisi Kuu, Yesu alionyesha kiwango chake cha matumizi ya juu kabisa ya akili alipoweka kando mavazi yake, alafu akachukua kazi ya mtumwa kabisa, akawaosha wanafunzi wake miguu. Na hata alipoona haitoshi hiyo kwamba hajafundisha somo la unyenyekevu vya kutosha, Yesu akaamua ile siku ya Ijumaa Kuu atumie kiwango cha juu kabisa cha juu kabisa cha matumizi yake ya akili. Ni kiwango gani hicho? Cha kwenda msalabani. Akaamua kwenda msalabani, akafa msalabani akiwa uchi kabisa, akafa msalabani. Ndugu zangu wapendwa, hebu jiulize kama wewe ni baba, hivi unatumia akili kiasi gani kwenye familia yako? Unatumia akili kiasi gani kwenye ndoa yako? Maana yake ni kwamba, je, kiwango chako cha kujishusha, cha kujinyenyekeza kwenye familia yako, kwenye ndoa yako kikoje? Upo tayari kuomba msamaha kwa mke wako unapokosea? Hivi upo tayari kushuka na kuomba msamaha watoto wako unapokosea? Au ndo unasema hiyo elimu mpya Father? Kama wewe ni mama, vipi kiwango chako cha matumizi yako ya akili kwenye ndoa kikoje? Maana yake ni kwamba upo tayari kujishusha kiasi gani? Uwezo wako wa kujishusha, wa kunyenyekea upo kiasi gani? Hivi upo tayari kuomba msamaha kwa mume wako unapokosea? Au ndo unasema siku hizi haki sawa? Upo tayari kujishusha na kuomba msamaha kwa watoto wako unapokosea? Kama wewe ni bosi kazini, tukuulize, matumizi yako ya kiwango chako cha akili yakoje?
Hivi unaweza kujishusha kiasi gani kwa yule mwenye renki ya chini kabisa? Unaweza kujishusha kiasi gani? Hivi vipi yule ambaye ana nafasi ya chini kabisa anaweza kukufikia? Anaweza kuingia ofisini kwako akajieleza akiwa huru? Au anahitaji kufunga na kuomba kwanza ndo aje kuingia ofisini kwako? Au anahitaji kufanya novena ya siku 9, ile siku ya 9 afanye na misa kubwa kabisa ya ubani ili aweze kuingia ofisini kwako kuongea na wewe? Ndugu zangu wapendwa, kipimo chetu cha kiroho kitapimwa kwa unyenyekevu wetu. Hakitapimwa kwa Biblia ngapi tulizonazo. Hakitapimwa kwa vitabu vya sala vingapi tulivyo navyo. Hakitapimwa kwa vyama vya kitume vingapi tulivyoko huko. Hakitapimwa kwa uongozi wa aina gani ulionao kwenye vyama vya kitume. Wewe ni mwenyekiti, ni katibu. Kipimo chetu cha kiroho hakipimwi kwa hayo mambo. Lakini kipimo chetu cha kiroho kinapimwa kwa unyenyekevu wetu. Kipimo chetu cha unyenyekevu, tunaweza kushuka kiasi gani? Tumwombe Mungu atujalie neema hiyo ya kujinyenyekeza, ya kushuka. Mungu Mwenyezi awabariki.